Atakuja na timu nyingine sasa. Kwanza atakuja na GN, tangazo lililoanzisha vijiji vyenu la mwaka 74 tunayo sisi, tunayo. Tutakuja na matangazo hayo, tuwaambieni nani aliyeanzisha vijiji vyenu na vilitamkwa mle ndani, kila kijiji kina vitongoji kiasi gani. Halafu watalinganisha na huo mpaka uliokuja kuhakiki vijiji wa mwaka 2006, na kazi hizo zitafanywa shirikishi. Tumeelewana? Sisi hatuna interest, tutawalipa posho wenyewe, hawataomba maji, hawataomba madafu wala chakula msiwape. Watafanya kazi hiyo. Baada ya hapo watatoa majibu kwangu, tutatoa majibu kwenu, na nyinyi mkiwa kwenye site. Kazi hizi zote wakati wanafanya wanapitia hii timu ya uhakiki wa mipaka ya kijiji. Kwanza lazima tuanzie kwenye mpaka wa kijiji kulingana na tamko la serikali la uanzishaji wa hivi vijiji. Tukisharidhika kwamba vijiji hivi vimekaa vizuri, na mwagiza huyu sasa apime vijiji hivi viwili vyote vipewe hati ya ardhi ya kijiji. Lazima vipime. Na anajua huyu mama hajui tu huyu mama. Hapa wewe umeniambia kuna mpango wa matumizi bora. Kazi ya kwanza ya kupanga matumizi bora ya ardhi huwa tunaanza kupima mipaka ya kijiji. Hatuwezi kupanga matumizi bora ya ardhi kama ulivyosema kama mipaka ya kijiji haiko. Kwa hiyo huyu atakuja kufufua hiyo mipango ya matumizi bora, ilianzia wapi, iliishia wapi, mipango ya Michukwi. Kwa sababu huwa tunaanza kwanza kupima kijiji, tufahamu ardhi yake, halafu ndo tunaipanga matumizi kwa kushirikiana. Hatupangi sisi, tunawasikiliza nyinyi mnataka kutumia namna gani ardhi yenu, halafu tunaiandika. Sasa wewe ulikuwa unasema matumizi yako kurasa, atakuja kuangalia hayo matumizi. Tukisharekebisha hii mipaka, sasa tutajua ardhi hiyo ambayo wamepewa hawa ni ya ukubwa kiasi gani na iko ndani ya ardhi gani. Nataka niwaambieni, serikali ya Michukwi ni serikali kamili kama ilivyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamiliki na dunia inajua inamiliki ardhi ya ukubwa kiasi gani. Serikali hii haikamiliki kama haina ardhi ya kumiliki. Kwa hiyo serikali ya Michukwi ni serikali ya kijiji, serikali kamili. Na ndio maana serikali za vijiji mmetungiwa sheria yenu namba 5 ya mwaka 99 ili mtawale ardhi yenu. Nyinyi ni serikali kamili. Na ardhi ya hapa haitoki hata kwa mkubwa yoyote akiamua. Mimi ni waziri wa ardhi, lakini siwezi kumleta huyu hapa nikasema mpeni ekari 1000. Sina mamlaka hayo. Mamlaka ya kugawa ardhi za vijiji kwanza mmepewa wenyewe wananchi wa vijiji wenyewe. Kwanza kwa sheria, serikali imetunga sheria na bunge, sheria namba 5 ya mwaka 99 ya ardhi ya vijiji ili kuilinda sana, ili wasitokee watu kutoka popote pale duniani kuja kupora ardhi za vijiji na wanavijiji mkabaki kuwa watumwa au watwana kwenye vijiji vyenu. Kwa hiyo sheria ipo na utaratibu wa kuchukua ardhi ya kijiji umetamkwa, pata kama tuone umekwenda. Na ndio maana vijiji hivi vimepewa mipaka kwamba hata kama mkipenda namna gani, nyinyi kwa mkutano wenu msizidishe zaidi ya ekari 50. Baada ya hapo lazima nchi iridhike kwamba kuna maslahi gani haya tutayapata, na ndio maana idhini hiyo inatolewa na rais. Ili huyu aweze kupata hati na izidi ekari, lazima ifike mpaka kwa rais. Kabla haijafika kwa rais inapita kwa kamishna kwenye kikao, na mimi mwenyewe naandika na mshauri Mheshimiwa Rais. Hapo sasa tunampelekea mtu kumpa ardhi nyingi namna hii, tumesharidhika hapa kuna maslahi. Kuna rafiki zangu wataajiriwa hapa, kuna kiwanda kweli kitajengwa hapa, wananchi wa Michukwi na wapi waliotoa ardhi watanufaika namna gani, na kutakuwa na maendeleo. Yote hayo tunaangalia. Hatugawi tu ardhi mtu kuitunza. Hatugawi ardhi mtu kwenda kukopea ili alete pesa zetu wenyewe aje aendeleze hapa. Bwana DC, nafurahi umenileta hapa.
Naam.
Watu wa Michukwi na Mkupuka?
Michukwi na Mkupuka.
Nitaleta timu yangu. Sawa. Tumeelewana? Tuishie leo kwa kuambia, kwa kuahidi kwamba nitaleta timu yangu kutoka wizarani kwenye ofisi yangu ya mkoa. Wataalamu wote watatoka huko. Nitazungumza na mkurugenzi wa halmashauri ili kazi hii ianze mara moja. Na ya uwekezaji haya, kwa sababu mmeshalipwa fidia, nalo atachunguza kama ngoja. Ngoja sikiliza. Tutaangalia yote, wale waliolipwa fidia ndio ardhi yao au kuna mtu mwingine alilipwa fidia ardhi si yake. Yote tutaangalia. Umeelewana? Pengine ardhi iliyolipwa kwa kijiji haikuwa ya kijiji, ilikuwa ya mtu. Tutaangalia. Kwa hiyo hata la fidia nalo tutachunguza. Tumeelewana? Nyie limeni, Fanyeni uchaguzi vizuri. Fanyeni uchaguzi vizuri. Hamna amlimi sasa hivi. Ila nasema sisi tunakuja kuchunguza. Tufanya 2015.
Hatupigi kampeni, tunampigia
CCM oye! Magufuli oye! Mnampenda eh?
Tunampenda sana sana tu.
Sana.
Pamoja na yeye mwenyewe tunampenda.
Hebu nyosha mikono wanaosema wanampenda. Isipokuwa watu wangu hao wampendi. Na nyie watu wa Mkupuka huko mnampenda Magufuli? Subiri kidogo. Kamishna atakuja kuwapeni maandishi kabisa kwamba serikali imeridhia huyu bwana afanye nini. Halipi kodi, process hajafuata, halafu tunamlinda yeye, inakuwaje? Sawa? Process haijakamilika. Process haya makaratasi yote fake hayo. Sijui na kwanza rubada ishafutwa, haipo.
Sawa.
Rubada haipo tena. Uchangamke. Haiwezi kufika miezi 8 hujafanya kazi. Wewe mzembe wewe. Usifanye kazi kimangemeza hapo. Ukuu wa idara haukuondolee utaalamu wako. Wewe usitawale ardhi, wewe ni mfanyakazi, nenda site. Wakuu wa idara tunaowataka sisi sio kusubiri kero au wewe ni mfanyakazi, afisa mipango miji, mkuu wa idara, nenda site. Kwa hiyo huyu mwananchi maskini anapokuja ofisi ya serikali ya wilaya mwezi wa 12 mpaka mwezi wa 8 haijashughulikiwa, matusi yanapanda mpaka kwetu. Atakapokuja kamishna mwezi huu lazima umeshafanya uhakiki na taarifa yote. Ukiona kwamba hilo shamba linastahili kufuta, afisa ardhi yuko wapi? Afisa ardhi hatuna. Halo. Wewe ya upo.